Umuhimu wa kutengeneza bajeti ya biashara ni mada ambayo inatolewa na programu yetu ya Tuongee Biashara. Kwenye video hii tunaeleza faida unayopata mjasiriamali ambaye unatumia mfumo wa bajeti kwenye biashara yako. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Umuhimu wa bajeti katika biashara. Unaposimamia biashara, kuna mambo mengi ya kutafakari kama vile kutafuta wateja, mambo ya mauzo, manunuzi ya bidhaa, uendeshaji wa biashara na kadhalika. Lakini kuna jambo moja ambalo ni la muhimu sana na haliepukiki, nalo ni utengenezaji wa bajeti. Kuwa na bajeti ambayo ni kamilifu ni jambo la muhimu sana kama unataka kuwa na biashara endelevu. Sasa basi, bajeti ya biashara ni kitu gani na huwa inatengenezwa vipi? Bajeti ya biashara ni muktasari wa hali ya kifedha ya biashara husika. Inaeleza mambo muhimu kuhusu hali ya kifedha, yaani mapato na matumizi ya muda mfupi na malengo ya kifedha ya muda mrefu. Kwa kuwa bajeti huwa inasaidia kufanya maamuzi muhimu ya kifedha ya biashara, inatakiwa iwe ni moja ya vitu vya kwanza kutekeleza katika usimamizi wa biashara. Faida ya kutengeneza bajeti. Bajeti humsaidia mjasiriamali kama ifuatavyo. Namba moja ni kufanya maamuzi muhimu ya kifedha. Mara nyingi bajeti huwa ni kama dira ambayo husaidia kutathmini hali ya kifedha ya biashara kwa sasa na mambo gani ya kutekeleza kusudi kufikia malengo ya muda mrefu ya kifedha. Namba mbili ni maamuzi ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo. Bajeti inaweza kusaidia kutambua maeneo ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo ambayo kwa pamoja hufanikisha mwongezeko wa faida katika biashara. Namba tatu ni upatikanaji wa mikopo. Kama unatarajia kuomba mkopo wa biashara, utahitaji kuwa na bajeti iliyokamilika inayoonyesha mchanganuo wa mapato na matumizi. Sasa hebu tueleze kama na wewe unatumia bajeti kupanga mapato na kudhibiti matumizi ya biashara yako. Tumefika mwisho wa mada yetu hii ya faida ya kutengeneza bajeti ya biashara. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Tuongee Biashara. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu yetu ya Tuongee Biashara. Asante na karibu tena.